6、7、8、9、10、1、2、3、4、5、6、7、8、 3、4、5、 6、 7、 8、 2、 3。
Naitwa Said Mfaume, lakini pia watu wengi wamezoea kuniita Master Mfaume. Kwanza nimezaliwa miaka 33 iliyopita na 2006 ndo safari yangu ya kimichezo ilipoanzia. Ilianzia jijini Dar es Salaam, Mbagala. Of course nami nimezaliwa Dar es Salaam, lakini ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo 2006 nilipata fursa ya kujiunga katika klabu moja ya Kung Fu ambayo iko pale Mbagala, inatambulika kama Mbagala Thai Club. Hii ni klabu ya kwanza kabisa Tanzania kusajiliwa kwa jina la Kung Fu. Na klabu hii imesajiliwa, imeanzishwa 2000 na mwaka 2000. Imeanzishwa mwaka 2000, kwa hiyo mpaka anafika pale mimi klabu tayari na miaka takriban 6 ikiwa inaendelea na harakati za kufundisha Kung Fu, na ndio klabu ya kwanza kabisa Tanzania. Nami nilijiunga pale 2006 na 2007. Ilipofika 2007 nilianza kupata changamoto kidogo katika familia. Changamoto zilikuwa kubwa, nilionekana nafanya vitu ambavyo havina maana yoyote katika maisha yangu. Nilianza kwa maneno, yani ilifika kipindi mazoezi tunaanza saa 10. Ilifika kipindi ikifika mida ya saa 6 au saa 7, basi mmoja katika viongozi wa familia ananiambia, baba vipi leo uendi mbona? Sasa yale maneno yalikuwa kama ya kunijoke. Kilichonifanya nishindwe kuendelea kusoma, mimi nimezaliwa katika familia maskini sana. Kwa hiyo niliforce mwenyewe yani mambo ya shule. Sometimes naweza kusema baadhi ya familia huwa kidogo, kila familia ina mtazamo wake katika maisha ujue. Zingine zinakuwa na hamasa sana katika mambo ya elimu, wengine ni kawaida tu. Sasa mimi mwenyewe, unajua mimi na mimi nilikuwa genius. Yaani mimi toka niko mdogo nimefanya mambo mengi ya ajabu. Nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri toka niko mdogo. Kwa hiyo nilianza mwenyewe kufuatilia mambo ya kielimu. Nilisoma, lakini nilibahatika kupata elimu ya msingi, na hiyo yenyewe kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Baada ya hapo sikupata support yoyote. Hapa sasa ndipo nilipoamua kuishi mimi kama mimi, lakini bado nilikuwa naendelea kutafakari maisha yangu ya baadaye. Yaani hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anawaza maisha yangu ya baadaye. Nafikiri kwa sababu kila mtu alikuwa busy katika kuangalia maisha yake. Hii pia kutengana kwa wazazi ni tatizo pia kwangu lilitokea, kwa sababu wazazi wangu walitengana kitambo tu. Tumezaliwa watoto 7 na mimi ni mtoto wa 3 na ni mtoto wa kiume pekee. Kwa hiyo baada ya hapo nikajikuta nipo tu nahangaika mtaani, nauza maji, hailipi, mtu anakupa deli lake unapita kuhangaika huko na majuisi, hamna unachopata. Yani maisha yalikuwa magumu yani nimepitia changamoto nyingi sana za maisha katika umri wangu mdogo. Mimi nimeishi maisha ambayo kama nitawaambia watu sijui kama wanaweza kuamini. Yani utotoni mpaka nakuja napata akili timamu, mimi maisha yangu kula yani ni kitu ambacho kama cha bahati mbaya yani. Yani sikuwa na guarantee ya kula katika maisha yangu. Kwa hiyo nimeishi maisha magumu sana, nimepitia maisha magumu sana mpaka ilipofikia najitambua, nikawa nipo kama hivyo, nikiona kazi ya kufanya nafanya. Sasa kuna brother wangu mmoja alikuwa anafanya kazi ya uvuvi pale feri. Nilijaribu kuongea naye sana aweze kunisaidia na mimi nipate zile fursa, lakini pia halikuwa jambo jepesi kwa upande wangu. Alitokea mtu ambaye aliweza kunisaidia. Sasa utaratibu wa pale kunakuwa na maboti ambayo yanasafiri mbali Zanzibar ama Mafia na sehemu zingine, na kuna mengine ambayo yanakwenda na kurudi, yanakwenda jioni, asubuhi yanarudi. Sasa mimi nikapata zile fursa na kampuni zile ndogo ambazo kampuni yani hazina pesa za kutosha kutengeneza mtaji wa yani ile tuite zile nyavu, ile mitego yenyewe kuwa mizuri. Kwa hiyo mnaenda yani hamna kinachopatikana. Kwa hiyo maisha yalikuwa hivyo, unaenda siku tatu, siku tatu unapumzika. Kwa hiyo siku tatu nikipumzika naingia mazoezini. Unaona? Lakini hayo maisha unafanya hiyo kazi, kazi ni ngumu sana. Kila siku unaomba nauli ya kuendea kazini. Bado unakosa watu ambao wanaweza kukusupport hata kwa nauli. Kuna mwingine anakuambia kazi unafanya afu hela huna kila siku. Lakini ukikaa nyumbani ni tatizo, ukiwa unafanya hivyo ni tatizo. Kwa hiyo changamoto juu ya changamoto. Ndipo nilipopata fikra za kujiingiza kwenye hiyo michezo. Kwa ujumla nilikuwa naipenda kitambo sana toka niko mdogo, lakini katika akili yangu sikuweza kufikiria kwamba yale ambayo nayaona kwenye zile movie naweza kukipata hapa Tanzania. Sikuwaza hivyo kwa kweli. Ilitokea naona watu wanafanya fanya karate na nini. Sikuwa nafahamu kama kuna kitu chingine ni kung fu, kwa sababu karate na kung fu ni vitu viwili tofauti. Nikakutana na mtu ambaye anafanya hivyo vitu. Nikamwambia sasa mimi napenda sana hiki kitu. Nikamwambia kuna jamaa mmoja anafundisha kule. Sikuwa na hamu ya kwenda kumuona au kuangalia. Sikuamini kama naweza kupata kile ambacho nakiona kwenye movie. Lakini siku moja hiyo klabu ya Mbagala iliandaa tamasha. Iliandaa tamasha, walialika vilabu vingi vya michezo tofauti tofauti. Nilienda kushuhudia hilo tamasha. Kwa kweli ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona Watanzania wakifanya real kung fu. Nilivutiwa sana na haswa na ule mchezo wa kung fu ambao ndo niliutambua pale, yani niliona utofauti wa mchezo kung fu na michezo mingine. Yani nikaomba kujiunga. Mwalimu hakuonyesha kushawishika sana kunisikiliza, lakini nilijipa moyo, nikaona ni kama hospitali tu. Ukienda unaumwa kichwa unalalamika, mwenzako anakuja utumbo uko nje. Kwa hiyo mwisho wa siku madaktari wanakuwa wamezoea vitu kama hivyo. Nikaona na yeye ana changamoto ya watu wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda. Kwa hiyo ni ngumu kujua nani mkweli, nani anaweza, nani anapenda, nani anahitaji. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa ni mashabiki tu, lakini wanatamani kujiingiza kwenye kufanya. Nilitumia ushawishi wa kutosha, akaniuliza utaweza? Nikamwambia yani naamini hii ni sehemu ya maisha yangu. Yani kama ingekuwa ni kiungo cha mwili basi ni kiungo muhimu sana. Akaniambia sawa, akanikubalia, nikajiunga pale. Ni mimi mwenyewe tu ushawishi wangu, bila kushirikisha familia, bila kushirikisha mtu mwingine yoyote. Niliendelea pale na michezo 2006 mpaka 2007, na changamoto kama hizo, unanyimwa chakula nyumbani, unaambiwa wewe hutaki kazi, unaona bwana, na vitu kama hivyo. Lakini sometimes unakuwa huna kazi ya kufanya, sababu hata ile kazi ya uvuvi yenyewe kuna muda maboti yenyewe yanaharibika kwa sababu kampuni zilikuwa ndogo. Unakuwa upo upo tu nyumbani unahangaika, ukipata kazi unafanya, ukipata kazi unafanya. Nimepitia kwa kweli, sijui kazi gani ambayo sijawahi kufanya. Kufanya kazi nyingi sana ndogo ndogo hizi biashara za ajabu ajabu. Alafu sasa hakukuwa hata moja ambayo ilikuwa inaonekana ina mwanga kwangu, yani, pamoja na juhudi zangu zote. Nikaamua kujiingiza katika ule mchezo kwa mahaba tu, yani kuupenda tu yani. Nilikuwa napenda kiukweli, nilikuwa napenda kuwa shujaa. Nilikuwa napenda, yani zile movies zilikuwa zinanishawishi mimi kuwa mtu ambaye mwenye kusaidia watu kwenye mazingira magumu. Yani navutiwa, sijui ni yale maisha ambayo niliishi magumu magumu au vipi, lakini nilipenda kuendelea kuwa shujaa, mtu ambaye kuweza kupambana na changamoto nyingi katika maisha na kuwasaidia wengine. Iliendelea mpaka 2007. Ilifika hatua nikaambiwa, bana, tunakupa siku 7. Tutakupa nauli uondoke Kilwa ukalime. Tunakupa siku 7 ujifikirie. Hawa ni sehemu ya familia, ni ndugu wa baba. Ya, sipendi kuwataja ni kina nani, lakini ni uncle na auntie. Ya, na baadhi na haina maana, sina faida yoyote of course. Na wanachukulia advantage hiyo kwamba kutokuwa na kazi, kwamba sitaki kazi. Lakini wana ushuhuda ninapokuwa na kazi nafanya vitu vyote. Ya. Kwa hiyo nilipambana, nikaumiza kichwa, nikatafakari, nikasema sina namna nyingine ya kujinasua. Lakini kama nilivyokuambia, nahisi nilikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri toka niko mdogo sana. Nikaanza kujiuliza, hapa nyumbani kuna watoto wengine wapo. Wengine wanacheza mpira. Asubuhi mpirani, jioni anaenda mpirani. Hasemwi, haulizwi. Mimi naenda mazoezini jioni tu. Lakini naambiwa nafanya upumbavu na sitaki kazi. Kitu ambacho kilikuwa kinazidi kunipa hamasa kwamba nikishaacha kufanya hiki ambacho hao wananiambia hakina maana, nafanya nini? Kwa sababu hakuna mlezi au ndugu yangu aliyeniambia hebu njoo fanya biashara hii, fanya hiki. Yaani unaambulia watu kukusema vibaya bila kukusaidia, hali ya kuwa ni mtu ambaye anahitaji msaada.
Kwa kipindi hiko nafikiri na miaka kama 20 tu. Ya, nafikiri maana 2006 bado nilikuwa bado mdogo mdogo. Unaona? Niliendelea na mazoezi. Sikujali maneno, sikujali nini. Na kadri walivyokuwa wananisema vibaya, nashangaa nilikuwa napata nguvu sana ya kufanya kile ambacho nakifanya. Na upande wa pili nawashukuru sana. Inawezekana kama wangenilea vizuri, na uhakika nisingefika ambapo sasa hivi nipo. Ikifika saa 7 nikiulizwa tu nachukua begi naondoka. Yaani maneno yalikuwa yaishi. Nafika tu naambiwa, hiyo mikumfu yako kama ingekuwa dini, wewe mbinguni moja kwa moja. Naambia haina shida. Yote maisha. Siku nyingine saa 6 unaulizwa vipi? Naona leo sioni mtoto mgongoni, yani manake begi, beba naondoka. Mwezi wa Ramadhani nafunga, naendelea kufanya mazoezi. Ukirudi unakuta kuna siku moja nimekuta kabisa mkuu wa kaya anakula iftari. Ananiambia, hapo unavyoniona mimi nilishashiba, mimi nilikuwa wa kwanza kushiba. Lakini kwa sababu wengine wote wakaja wakashiba na chakula kimebaki, nilijua utakuja kula, kwa hiyo nalazimisha kukimaliza. Kumbuka nimefunga kutwa nzima na nimetoka kufanya mazoezi, afu nimerudi pale. Napewa majibu kama hayo. Kwa hiyo kunyimwa chakula ilikuwa ni kawaida. Bado kula kwangu ni kitu bahati mbaya. Ya, nilitokea kuipenda hii michezo na naithamini sana kwa sababu nikifika kule mazoezini nakuta marafiki zangu, huyu atakupa 100, unanunua muogo, unapiga maji ya baridi ya pale ya Kandolo, maisha yanasonga. Hayo ndio maisha ambayo nilijifunza katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ilivyofika kweli mimi baada ya kupewa zile taarifa kwamba bwana siku 7 jifikirie. Yaani maana yake nijifikirie niache au niendelee. Kama nitaendelea na michezo yangu nitapewa nauli wanirudishe Kilwa nikalime. Ya, nikaona
Na muda huo walikuwa wameshakuchagulia wewe kazi ya kufanya.
hakuna, sijachaguliwa kazi yoyote, na sio kwamba labda kuna kazi nimeacha. Na sio kwamba napenda, kwa sababu mwenyewe napenda nipate kazi, nipate mahitaji muhimu ya vifaa vya michezo na nini, unaona? Ya, nilikuwa nashindwa kuvipata pia. Kwa hiyo kilichotokea, nikafika pale kwa klabu, nikawaambia viongozi ya kwamba jamani, siku 7 zijazo msiponiona nitakuwa nimepelekwa Kilwa kwa sababu ni sehemu ya adhabu kwa kufanya hiki kitu. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mlezi wa klabu anaitwa Mzee Sultani Upinde. Akaniambia mimi nina familia kubwa na hali ngumu sana kiuchumi, sina kazi wala nini. Lakini kama utakuwa tayari utaishi nyumbani kwangu na wadogo zako mpaka utimize ndoto zako. Maana aliniuliza wewe mwenyewe unasemaje? Nikamwambia mimi sina cha kufanya, mimi nimekusudia kujifunza hii michezo. Sina namna nyingine, na hata kama nikiacha leo sina jambo lingine la kufanya. Sina elimu ya kusema kwamba nina elimu yangu kwamba nitakuja kufanya kazi nyingine yoyote. Sijui hii michezo huko mbele itakuja kunisaidia vipi, lakini huenda ikanisaidia. Na kipindi hiko nakumbuka mwalimu alikuwa anatuambia anapata sana oda za walimu mikoani, watu wa mikoani wanahitaji mwalimu, na alikuwa anatuambia kama kuna mtu ambaye atajifunza, ataweza kuishi nje ya Dar es Salaam, aniambie mkoa wowote, kuna watu ambao wanaweza wakakupa shamba ukalima, wanaweza wakakusaidia namna ya kuishi ili na wao wapate fursa ya kujifunza hii michezo. Ile tayari iliweza kuwa sehemu ya target kwangu. Tayari nilikuwa nauchukia mji kwa sababu unanifanya niwe na mawazo mengi, unanifanya nikose amani. Unaona bwana, nikaona nikitoka nikienda kuishi hata kijijini, kama nitakuwa naweza kuendelea kufanya hivi vitu, basi naweza kuwa sehemu ya furaha kwangu.